Es Salaam ambapo mnyama Simba Sports Club ameibuka kidedea kwenye kipindi cha kwanza dakika 45 za mwanzo baada ya kuifunga Namungo FC magoli mawili, goli la kwanza likifungwa na Shomari Kapombe Baba Esther, lakini goli la pili likiwekwa kimiani na Ahoua. Yeah, Profesa Aidan Jeremiah,
Now, yes.
kabla ya kutazamia magoli mawili ya Simba ambayo yamefungwa na Shomari Kapombe Baba Esther na lile la awali ingia tu muda mfupi Deni akatupia goli.
Yes.
Tutazame kidogo shambulio la na ilifanya Joshua Mutale. Hivi unaona pale alipoondoka na kijiji pale? Hebu kidogo tugusie kidogo pale. Mutale hatari sana Mutale.
Yeah, Joshua Mutale ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo amecheza unaona ni kitu ambacho amekuwa anakitafuta kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni ball dancers kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa maeneo ambayo ana pick unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza katokea kwenye flanks, lakini akaja kama inside forward number 10. Kwa hiyo bado unaona ile speed yake inamlipa kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo ametengeneza ile nafasi, amejitengenezea mwenyewe, amekusanya watu kijiji almost wachezaji kama 7 FC Namungo kwenye eneo la defensive, lakini akamwangalia goalkeeper Itimana anapiga, lakini goalkeeper amekuwa superb. Amehakikisha na kitu cha kwanza kwenye milingoti yote mitatu ni kuondosha mpira usiingie ndani ya goli, na amefanikiwa Itimana ambaye ni goalkeeper wa Namungo. Lakini talking about Joshua Mutale ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, peak performance players, lakini mchezaji ambaye ana ubunifu kwa kiasi kikubwa, ana uwezo wa kupiga yale mashuti ya mbali, lakini ana uwezo wa kudribble mpira yeye mwenyewe kutoka kwenye opponent box kufika kwenye mid block, lakini kufika kwenye ile nafasi ambayo maybe akipatiwa anaweza akafunga. So Joshua Mutale kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, japokuwa maramishi amekuwepo kwa wanasimba wengi, wanachama wa Simba, wadau wa soka, kwamba ni mchezaji ambaye bado hawezi akavaa viatu maybe vya Clatous Chota Chama au kina Luis Miquissone na kina Ali Bwali ambao ni wachezaji ambao wamepita, lakini bado unaona kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakifanya na akakiprove kwa kiasi kikubwa kulingana na ule utashi ambao alionao, lakini kulingana na speed ambayo anaitumia ndani ya mchezo wote ule.
Yeah, lakini goli la Babesto umelishuhudia, goli la Shomari Kapombe ni kwamba alitumia nafasi vizuri pale, alipiga, lakini nadhani pale beki alipela kidogo wa Namungo, kama angesikuza kidogo nafikiri angeokoa ule mpira.
Yes.
Na kwa mtu kama Kapombe kufunga goli kwa mazingira yale unamzungumzaje?
Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambaye maybe unajua before nilizungumza kwamba Simba wameanza na wachezaji ambao wana uzoefu of experience kwenye ligi. When we are talking about Kapombe, yes, tunakubali ule uwezo alionao, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa ndani ya ligi, lakini kuna kitu cha ziada ambacho anakionyesha. Kwa hiyo kwa Shomi Zewe Shomari Kapombe kwangu mimi, yes, ana deserve kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu alishawahi kufunga dhidi ya FC Platinum kama nakumbuka, bonge moja la goli, lakini anafunga leo dhidi ya Namungo FC. Unaona kama ni mchezaji ambaye kuna mbinu ambazo anazitumia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama nilivyosema hapo kabla, ni wachezaji ambao wameshaanza kujua basic modern football inatakaje, yani mpira wa kisasa, kwa sababu alishawahi kusema hata kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United Alex Ferguson kwamba mchezaji yeyote ana uwezo wa kufunga, yani kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, midfielders, defensive defender, lakini watu kama akina finishing clinic, akina Ateba, wote wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa Kapombe ile imekuja kama second ball au mpira wa pili au rebound tunasema kwenye kiufundi. Kwa hiyo namna ambavyo amefunga unaweza ukamsifia kwa kiasi kikubwa, ni ubunifu ambao amekuwa nao. Bado naendelea kumsupport kwa kiasi kikubwa, nitaendelea kumpa sifa kulingana na kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu namna ambavyo mchezaji anafanya inabidi umpe sifa. Yes, Kapombe ni fullback wa kulia wa klabu ya Simba Sports Club, lakini anafunga. Kwani anafunga kulingana na ule uzoefu alionao kwenye ligi, lakini ubunifu ambao anaendelea kuonesha, unaona ni mchezaji ambaye ana deserve kwa kile kitu ambacho kifanya. Kwa kwangu mimi kongole kwake Shomari Kapombe Shomi Zewe kwa lile goli ambalo amefunga ni la ubunifu zaidi. Huwezi kumjaji kwamba ameliotea au nini, ni ubunifu ambao ameutumia Shomari Kapombe. Yes, kwa hiyo bado naendelea kumsupport kwa kile kitu ambacho anakifanya kulingana na mbinu ambazo maybe kocha amempatia. Fadlu Davids, moja kati ya kocha ambaye anaamini sana kwenye eneo la wale wachezaji ambao wana experience, lakini wachezaji ambao maybe uzoefu wao unawabeba unachukulia kama kiasi kikubwa. Kwa hiyo nampa nafasi Shomari Kapombe, anaweza akafanya vizuri zaidi kulingana na mechi ambazo zinakuja mbeleni. Yes. Yeah.
Na kimsingi ni hivyo, lakini tumzungumzie sasa goli la pili. Au ameingia tu uwanjani, ameingia uwanjani kuchukua nafasi ya
Yes. Amechukua nafasi ya Baburucho Awesu Ali Awesu.
ndio ameingia tu, lakini sekunde chache akawa
Yes. Amefunga yeye.
hii bahati ama ni uwezo.
Anaweza nikasema ni uwezo wa mchezaji.
Na bahati pia inawezekana, kwa sababu wanasema kwenye mpira wa miguu kuna bahati lakini kuna uwezo. Yaani kama una bahati inaweza ikatokea, kwa sababu wanasema kucheza mpira inawezekana ni talent ulionayo, lakini kufunga ni sanaa. Yaani to score is art, kwamba kufunga ni sanaa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Jean Charles Ahoua anatokea reserve, anachukua nafasi ya Ali Awesu Baburucho, lakini anafunga. Unaona kama ni mazingira ambayo yalikuwa ya utata zaidi, kwa sababu namna ambavyo amepigiwa pass na Dese Steven Mkwa, lakini anaikuta kama Kevin pass hivi, alafu anamwangalia golikipa Itimana anafunga. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye consistency, kwa sababu mpaka sasa hivi ana magoli 3 ndani ya ligi ambayo tunasema ni NBC Premier League. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua, ile maybe opportunity au position ambayo alitoka nayo katika ligi ya Ivory Coast, kwa sababu alikuwa most valuable player MVP wa ligi ya Ivory Coast kipindi yupo Stella Abidjan. Kwa hiyo ametuzirishia au ameuzirishia umma kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza akafunga katika wakati wowote, lakini anaweza akafunga akiwa sehemu yoyote. Namna ambavyo amefunga goli, mimi naweza nikamsupport, naweza nikakubaliana na kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu katika siku ya leo wachezaji wa Simba wameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Namna ambavyo goli la kwanza limefungwa dakika ya 4, Shomari Shomi Zewei Kapombe, lakini namna ambavyo amefunga mtu kama Jean Charles Ahoua, unaona kama ni magoli ambayo ni ya kiufundi zaidi. Inawezekana coach Fadlu Davids kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata ndani ya ground lakini anashindwa kuzitumia. Inawezekana namna ambavyo ameenda kwenye practice ground au uwanja wa mazoezi amefanyia yale makosa ambayo maybe alikuwa anayafanya, au wachezaji ambao mistake ambazo alikuwa anazifanya ameweza kuapprove kwa kiasi kikubwa, na ndio maana sasa hivi tunazungumzia kwamba Kapombe ametumia ubunifu. Sasa hivi tunazungumzia kwamba Jean Charles Ahoua ametumia ubunifu. Inawezekana ni kocha Fadlu Davids, kwa sababu ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa, anajua namna gani mistake ambavyo wachezaji zinawakumba anaweza akazibadilisha zikawa magoli, kwa sababu kipindi yupo Orlando Pirates kama nakumbuka alitokea pale Afrika Kusini, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuwatumia wachezaji wake kuweza kucompete kwa kiasi kikubwa. Akaenda Morocco pale, unakumbuka Raja Casablanca mpaka inakuwa ni beaten team. Kuna zile nafasi ambazo alikuwa anawasaidia kwa wachezaji wake wa Raja Casablanca wanazitumia. This time around yupo Simba, kuna vitu ambavyo anawaongezea, na ndio maana tunaona wachezaji wanacompete kwa kiasi kikubwa. Yes, kwa kwangu mimi naendelea kumpa nafasi, anaweza kufanya vizuri zaidi namna ambavyo watamsupport na watakubali viongozi wa Simba. Kuna kitu cha ziada ambacho anaweza kufanya Fadlu Davids, miongoni mwa kocha ambaye naamini katika maeneo yote. Yes.
Namungo anakosea wapi? Kwamba maki naona wanapata nafasi ya kushambulia. Lakini naona nafasi hizo hawazitumii vizuri. Ni kwamba yani nafasi zile hazizai matunda kwa upande wa Namungo.
Yes.
Ni uwezo wa kipa Kamara ndo unawazuia wasipate matokeo halisi, I mean matokeo chanya, ama ni nini pengine, au ni uimara wa mabeki wa Simba?
Yeah. Yes, naweza nikasema majibu yote ni sahihi kwa sababu wachezaji wengi wa Namungo walikuwa wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Kwa nini wanashindwa kuzitumia? Inawezekana ni setup ya Fadlu Davids, namna ambavyo ameseti kikosi chake, kwa sababu Namungo, angalia wachezaji walionao, watu kama kina Jacob Masai walikuwa wanapata nafasi, Frank Domayo, wakina Buswita wanapata nafasi, lakini Hassan Kabunda the same, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye peak performance, anapata nafasi lakini anashindwa kuzitumia. Inawezekana ni setup, namna ambavyo Ngawina amekuja na game approach yake inaweza ikamlipa, lakini si kwa kiasi kikubwa. Lakini bado naendelea kumsifia Fadlu Davids pamoja na wachezaji ambao wameanza, mtu kama Chamo ambaye amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini angalia watu kama kina Nouma amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, Shomari Kapombe amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, Chefondo Marone ukuta wa Eliko, pamoja na Pini Musa Kamara, moja kati ya golikipa ambaye amekuwa superb kwa sababu kuna mashuti ambayo alikuwa anatoka kwa kiasi kikubwa. Unaona ni golikipa ambaye alikuwa na ubunifu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo naweza nikasema yote ni majibu, lakini Namungo shida kubwa imekuwa kwenye eneo la katikati, midfielders, kwa sababu wanasema kwenye mpira miguu ukikosea kwenye eneo la katikati basi utakuwa umeua mchezo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu eneo la katikati ndio wanasema kwamba ni midfielders. Pale kuna box to box midfielder, kuna typical defense midfielder. Hawa ni viungo wakabaji, lakini viungo wachezeshaji ambao tunasema kwamba ni playmakers. Kwa hiyo bado unaona kina Jacob Masawe ambaye alikuwa anacheza kama inside forward number 10 wa klabu ya Namungo FC, lakini mtu kama Hassan Kabunda ambaye alikuwa anatumika kama focal point wa timu ya Namungo, bado kuna nafasi ambazo alikuwa anazihitaji kutoka kwa hawa playmakers wa kina Buswita, maybe watu kama kina Jacob Masawe ambao walikuwa na uwezo mkubwa kuweza kumsaidia mtu kama Hassan Kabunda ambaye alikuwa anatumika kama clinical finishers, lakini bado nafasi ya kuzipata. Kwa hiyo kwa Simba naweza nikawapa credit kwamba inawezekana wachezaji walikuwa na maandalizi ya kutosha, lakini Namungo ni moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye bad consistency au mwendelezo mbovu, kwa sababu michezo mitano yote mfululizo ambayo imecheza imefungwa yote, imefungwa sijui dhidi ya Singida Black Stars, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Dodoma Jiji, imepata ushindi dhidi ya Coastal, ushindi mmoja tu wa point 3. Unaona kama ni timu ambayo bado ina struggle, lakini Kuna vitu ambavyo wanavihitaji kuweza kuboresha pale ambapo wanakosea, kwa sababu kwenye mpira wa miguu unaweza ukakosea, lakini kuna yale makosa ambayo yanafanyika, yani shairi dhahiri unaona kwamba huyu mchezaji amefanya makosa, maybe haipambanii thamani ya timu husika, lakini shida kubwa ni kwenye eneo la wachezaji wao, yani umri umeenda kwa kiasi kikubwa. Angalia mtu kama Itimana, angalia mtu kama kina Kibairo yule ambaye ni beki wa Namungo, lakini angalia kina Jacob Masawe, sijui amepita Stand United, amepita Gwambina. Kwa hiyo bado unahitaji vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia timu. Kwa kwangu mimi bado naipa nafasi Namungo inaweza ikacompete kwa kiasi kikubwa, lakini sio kupata ushindi. Yes.
Kuna mpira umepigwa, Kamara amedive sana. Unakumbuka shuti la mwisho la ambalo kutoka Namungo Hassan, yes, ambalo limelenga goli.
Hassan Kabunda ndo alipiga, yes.
Kamara amedive, amenyosha mbavu pale.
Yes.
Pale unadhani katumia make pale, kama kwa kawaida kipa mwingine angepuuza pale kwamba ule mpira unaenda nje, lakini Kamara ametanua mbavu pale.
Yeah. Unaenda nje, yes. Yes.
Hapo unazungumza vipi uwezo wa Kamara pale?
Yes, na Brighton kama unakumbuka kwenye ile dabi ya Simba na Yanga ambayo ilipita, kuna makosa ambayo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Musa Kamara amefanya makosa kwa lile goli ambalo walifunga, kwa sababu ni faulu ambayo ilipigwa na mwamba wa Lusaka Chama Clatous, lakini akaufuata ule mpira, kwa sababu kwenye mpira wa miguu especially kwenye eneo la goalkeeping wanashauri, yani moja kati ya sifa namba moja ya goalkeeper duniani kote ni kuzuia mpira usiingie ndani. Yani hata kama unaelekea nje, lakini goalkeeper inabidi ufanye au play part yako kwamba mpira usiingie ndani. Hiyo ndo factor namba moja ya goalkeeper duniani kote. Kwa hiyo kwa Musa kama namna ambavyo ameonyesha creativity, unaweza ukampongeza kwa kiasi kikubwa kwamba ni basic international goalkeeper wa kisasa ambao anahitajika, stopper miongoni mwa magolikipa ambao wanatajwa kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo timing yake inamlipa kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo anajaribu kutoka golini, anajaribu kukaa golini, anajaribu kupanga mabeki, bado unaona kwamba ni goalkeeper ambaye anaweza akakusaidia wakati wowote, wakati maybe timu haina mpira, lakini wakati timu yenyewe ambao ina mpira kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Musa kama creativity ambayo ameonyesha, nitaendelea kumpongeza, nitaendelea kumsifia kwa sababu ni goalkeeper ambaye kwangu mimi nafurahishwa na kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni magolikipa wachache sana ambao tunawahitaji kwa mpira wa kisasa. Ukizunguka katika ligi ya Afrika Mashariki au nchi za Afrika Mashariki zote, naweza nikakuchukulia magolikipa kama watatu ambao wana playing styling kama ya Musa Kamara. Utamtaja Musa Kamara ambaye ni golikipa wa klabu ya Simba Sports Club, lakini timu ya taifa ya Guinea. Utamtaja mtu kama Diala, golikipa wa Dar es Salaam Young Africans, lakini timu ya taifa
Jamali.
ya Mali, yes. Utamtaja mtu kama Dennis Onyango, yule golikipa namba 2 wa Mamelodi Sundowns, alishawahi kupata Mamelodi Sundowns, lakini timu ya taifa ya Uganda.
William hatari yule.
Na nimetajia wale magolikipa ambao wanatokea ukanda wa Afrika Mashariki.
Mashariki yake sawa.
Yes, kwa hiyo bado unaona kama ni moja kati ya golikipa ambaye anaweza kuapprove kwa kiasi kikubwa namna ambavyo anajaribu kucheza na klabu ya Simba.
Ndio. Kwa mwenendo wa waliouonyesha Namungo kwenye kipindi cha kwanza, unadhani kipindi cha pili tutarajie nini kwa sababu badilika Namungo?
Yes, kipindi cha pili ni kuamini kwenye eneo maybe la kubadilisha wachezaji ambao maybe wameanza. Watu kama kina Jacob Masawe, unaona kuna wachezaji ambao wameanzia reserve, mtu kama Meddie Kagere ambaye ana uzoefu ndani ya ligi, lakini ana uzoefu wa mechi kama hizi, namna ambavyo ana prove, unaweza ukaona kwamba anaweza akapatiwa nafasi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo mara kwa mara. Lakini yes, Ngawina kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akajiuliza, kwa sababu pale wana mkurugenzi wa ufundi, technical director. Mimi naweza nikasema kwamba yule ni miongoni mwa watu wakubwa ndani ya klabu au nguzo kubwa ndani ya klabu ambao wanaweza kaisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza akakifanya Ngawina, cha kwanza ni kuaminisha wachezaji wake kwamba wanaweza. Game bado wanahitaji, kwa sababu mabao mawili sidhani kama inaweza ikawa shida kubwa sana ya Namungo kufanya the best comeback, kwa sababu zipo historia za mpira, timu kama hizi underdog zinaweza zikafanya the best comeback, kwa sababu kama unakumbuka hata mechi ile ya Simba dhidi ya Coastal Union 2-2, Coastal walitokea nyuma, Aminu wakafanya comeback na ikawa 2-2 na dimba lile lile la Azam la KMC Complex. Lakini kwa Namungo hicho kitu wanaweza kukifanya, lakini sioni kama namna ambavyo wanacheza ni ile play styling, unaona kwamba bado wana nafasi ya kujiuliza kwa kiasi kikubwa kwamba tubadilishe nafasi ambazo wanashindwa kuzipata, lakini uweze kuzibadilisha ziweze kuwa magoli. Jacob Masawe, Hassan Kabunda, watu kama kina Buswita, watu kama kina Kibairo, bado unaona kwamba ni wachezaji ambao wana umri mkubwa, wakina Frank Domayo Chumvi wana uwezo mkubwa, lakini wanashindwa kupenya ndani ya lango la Simba Sports Club. Kwa hiyo Ngawina bado nafasi kubwa ya kufanya. Pengine baada ya ujio wa Juma Mgunda kuna kitu ambacho anaweza akakibadilisha, japokuwa katika mchezo wa leo sijamuona hajakuwepo. Kwa hiyo Ngawina ameachiwa majukumu kama hayo. Yes.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, Uhondo Michezoni, na tutarejea baadaye baada ya mechi kumalizika, tutarejea ili kuja kutoa uchambuzi Wa ujumla, kwa maana ya general analysis ya mechi baina ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC pale Mwenge katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Na Profesa Aidan Jeremiah, nadhani tupe nafasi mtazamaji kwenda kutazama kipindi cha pili, then baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kuchambua tena full match.
Yes.
Pengine labda unalakuaga wachezaji, amini watazamaji kwa kipindi cha kwanza.
Yes, kikubwa ni kuendelea kuwa na uvumilivu. Mashabiki wa FC Namungo wanaweza kufanya the best comeback, lakini mashabiki wa Simba Sports Club wanaweza maybe kuongeza. Kwa hiyo kitu kikubwa watazamaji ni kuendelea kuishikilia Uhondo TV ili kuweza kupata zile updates zote za habari za kimichezo. Lakini baada ya mchezo kutamatika, kama ulivyosema hapo ndugu yangu Brighton, tutakuwa na uchambuzi yakinifu zaidi kuweza kuletea zile taarifa ambazo namna ambavyo tumeona game ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Yes.
Kabla tujaaga, kabla hatujarejea uwanjani, sisi wana Uhondo Online TV hapa naona kuna comment mbili tatu hapa zimetumwa na watazamaji wetu wa Uhondo Online TV. Stella Maganga anasema Mungu ibariki Simba, kila la kheri Simba. Alafu kuna George Yak, wa, mtu kuna ameandika GJDT YK anasema Simba ni bora kwa sababu wamekutana, au ni bora kwa sababu wamekutana mgonjwa na nesi. Lakini pia Mustafa anasema Simba bila Kayoko Simba inaua. Huyo ni na hawa ni baadhi tu ya watazamaji wa Uhondo Online TV ambao wametutumia maoni yao ama comments kwenye uchambuzi wetu wa leo. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, tafadhali endelea kuwa nasi. Tutarejea kipindi cha pili, amini kipindi cha mwisho kwa maana ya uchambuzi wa mchezo mzima. Mimi naitwa Breton Masalu, mchambuzi mwenzangu ni profesa wa mpira Aidan Jeremiah. Nyuma ya kamera ni Fadhili Komba the Magic Voice. Usisahau kwamba hapa ni Dodoma.